Wewe muuaji unaitwaje?
Mr. Mackenzie.
Unafanya kazi gani?
Mimi naua watu nikiwazika.
Yesu!
What is? Mimi naua watu nikiwazika.
What are you saying? What is he saying?
Mimi naua watu.
Wamesema ongeza volume.
Mimi naua watu nikiwazika.
This man.
Unye, unajua story ya Mackenzie?
Yeah. Shida iko wapi?
Si watu wanasema unajua.
Ah, watu waniwache bwana, mimi sitaki mambo.
Utaambia aje mapolisi?
Anachopigana nacho mkijui. Kitawaramba.
Yesu!
What is? Kitawaramba, nakwambia. Kitawaramba.
This man.
Ulianza kuua watu lini?
End of last year.
Na wewe Mackenzie ni pastor kweli?
Wajua pasta watu wanatumia tu kwa sababu ya mazoea. Mtumishi kwa sababu ilizoeleka kwenye vinywa vya watu.
Wewe waacha stori zako wewe bwana. Hiyo ni kanisa gani? Pasta gani wewe, mkora wewe? Tena utakuwa pasta tena.
Wewe ndugu ya Mackenzie, unajua Mackenzie ni muuaji?
Brother yangu mimi namjua. Brother yangu hawezi ua mtu na akazika kwa sababu tumeenda hata mimi ndiye amenisomesha.
Wewe mjinga wewe.
Na watoto wako?
Wangu wanasoma na ni ndugu yangu kabisa. Na wanaenda hospitali.
Wewe ni ng'ombe tu.
Wewe Ringtone utasema aje kuhusu Mackenzie?
Sioni akiwa na makosa kwa sababu aliambia watu wa fast na wakafast.
Na watu wenye wamefast kwake.
Niko sure wote wameenda mbinguni. Kwa sababu ile ni imani kubwa sana watu kuweza kufast, kuacha dunia mzima na vitu zao zote na wakamfuata Mungu.
Mackenzie and all other terrorists and criminals do not belong to any religion. They belong to jail. And that is where they should be.
Furaha ya Bwana ni kuwa na bibi, ukiwa bila mke hauna maisha.